Jioni ya leo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tunakwenda kushuhudia mbungi ya kukata na shoka kweli kweli kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City kutokea kule Mbeya ambako ndiko makao makuu ya timu yao yanapatikana. Mchezo wa awali pale Sokoine tulishuhudia sare ya goli 1-1. Itakuwaje hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Nani ambaye atakwenda kuibuka kifua mbele? Nani ambaye atakwenda kuondoka na alama zote tatu, ama nani ambaye atakwenda kuambulia angalau sare ama kwenda kupoteza alama zote tatu? Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nazungumza michezo nikiwa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nataka nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mizigo yako inakuwa imefika, lakini pia nazo habari njema za K4S Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Aliyesimama pembeni yangu ambaye ndo mlengwa kwa siku ya leo nataka kuzungumza naye anaitwa ALWATAN Ramadhan Ngoda. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo bana. Hivi ni tangu mwaka jana ile tulikutana pale Tanga mara ya mwisho kama sikosei.
Mwaka jana, mwaka jana.
Simba akimdondoshea kipigo cha magoli 3 Coastal Union.
Ya, ndo mara mwisho kukutana eh? Ah, mwaka mzima umepita.
Muda mrefu.
Muda mrefu sana, muda mrefu.
Mwaka huu pia unauonaje tarehe 18 leo mwezi wa kwanza? Yaani kuna watu ambao ukimuuliza sasa, huu nao uishe. Wewe unauonaje?
Ya, siku 18 za mwaka 2023 zimekuwa na mengi. Unajua katikati tumeshuhudia mvua, jua kidogo linawaka na kwenye mpira nako burudani imekuwa ya kuendelea. Mapinduzi Cup tumeshuhudia imeisha, ligi imerudi hivi sasa, wengine wameenda Dubai wamerudi. Kwa hiyo mwaka 2023 una mambo mengi sana ya kusimulia na bado yanaendelea kuwepo kwa sababu tuna siku nyingine kama 13 hivi kumaliza huu. Wenyewe wanasema huu ndio mwezi ambao una siku 50 na ngapi?
Siku 50 tena.
Wakwambia ni Januari na siku kama 50 na kitu hivi. Kwa hiyo inabidi tuyakubali ya Januari. Lakini mimi waga nasema siku zote, kabla hii Januari ngumu siku na miezi 11 mingine, kwa nini usitumie miezi 11 kulainisha Januari? Yaani utumie miezi 11 ulainishe Januari iwe laini Januari. Lakini mpaka ifike Januari, bwana Latifa akakuomba shilingi 5,000, hii Januari bwana, hii bwana imenipiga sana unajua. Sasa Januari kila siku nalalamikia Januari, bwana utafikiri unajua haitakuja.
Natamani kufahamu kuna malengo yako ambayo umejiwekea kwa mwaka 2023, angalau tuambie ni yapi hayo?
Of course kwanza, yani lengo la kwanza huwa ni kufanya familia yangu iwe stable. Hiyo ndio lengo la kwanza kabisa. Nahakikisha Fatma anaenda shule vizuri. Nahakikisha Farhani nyumbani anapata kila kitu, anavaa. Kwa hiyo hilo ndio huwa target ya kwanza. Target ya pili ni familia yangu kwa maana ya wazazi wangu wakae wako vizuri, wako stable. Kwa hiyo na mimi kazi yangu iende vizuri, kwamba nifanye kazi kadri ambavyo inavyotakiwa kufanyika. Watu wangu, mashabiki wangu hawako disappointed na ninachokifanya. Kwa hiyo target zangu huwa mimi ni za kawaida sana. Hizo nyingine sasa kubwa kwa mtu ambaye ataziona kubwa kama wewe ulivyoziona kubwa.
Sasa kawaida hizo ni kubwa.
Lakini kwa mimi nadhani target za kawaida tu ambazo yani ukijitahidi kidogo zinakuwa ya. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yani mpaka mwaka 2022 umeisha. Ni sehemu ndogo sana naweza nikasema ya malengo yangu ambayo najiwekea kila mwaka labda haijakamilika, lakini the rest of them
Sawa, nikupe hongera. Lakini pia natamani kufahamu kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa awali pale Sokoine tulishuhudia moja ya mchezo dume kweli kweli, tukishuhudia matokeo ya sare ya goli 1-1. Kile ambacho unatamani kukiona leo ni kipi ama cha tofauti ambacho pengine tunaweza kwenda kushuhudia?
Nataraji kuona mpira mzuri sana kwa Mbeya City na Simba. Nataraji kuona ushindani wa hali ya juu kwenye mechi ya Mbeya City na Simba, lakini pia nataraji kuona magoli mengi yakifungwa katika mechi ya Mbeya City na Simba. Moja ni hiyo sababu umeizungumza mwanzoni, mechi ya kwanza kuisha kwa sare. Kwa ukubwa wa Simba watataka kuprove kwamba ile ilikuwa ni ajali tu, tulijikwaa, haikuwa hadhi yetu kupata sare dhidi ya Mbeya City. Lakini Mbeya City wanataka kuonesha kwamba sisi ni timu ambayo inashiriki NBC Premier League na kupata sare dhidi ya Simba Sokoine haikuwa bahati mbaya, na huenda tukapata chochote ambacho ni kikubwa zaidi ya kile, japokuwa katika uwanja huu imekuwa ni vigumu sana kwao kupata alama tatu mbele ya Simba. Na kitu kingine ambacho kinanipa jeuri ya kwamba magoli yatakuwa mengi hapa, Mbeya City wamecheza michezo 7 mfululizo bila clean sheet. Michezo 7 mfululizo, no matter wanapata matokeo namna gani.
Yes, lakini Simba wamecheza michezo minne mfululizo bila clean sheet. Can you imagine? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mechi ambayo yani ni game of goals. Yani naona kabisa kwamba magoli yatakwenda kuwa mengi. Lakini pia nahitaji ama nataraji kuona mechi ikiwa ngumu sana sana sana, hasa katikati ya uwanja, na ni kutokana pia na jinsi ambavyo Mbeya City wamekuwa wakicheza. Mbeya City wamekuwa very solid kwenye eneo lao la kiungo, wakijaribu kutumia vijana wao ambao wanaamini kabisa kwamba ni wazuri kwenye kumiliki mpira, japokuwa hapa katikati kwenye dirisha dogo sijaona kwamba wamefanya improvement kubwa kwenye kikosi chao. Bado pengine labda wanaamini kwenye ubora wa kikosi chao walichokuwa nacho, au pengine labda mifuko tu imekataa kuleta watu kwenye dirisha dogo, kwa sababu dirisha dogo bwana ni gumu sana kusajili, asikwambie mtu. Most of the players ambao wanasajiliwa kwenye dirisha dogo ni wale ambao unavunja mkataba wa mtu ili umsajili, sababu hautarajii au ni mara chache kuona mchezaji mkataba wake unaisha katikati ya msimu ama kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo mara nyingi sana kuvunja mkataba wa mchezaji ni ghali kidogo, unless hiyo ni kwa mikopo kama hivyo ambavyo wameenda kina Pan, EF na wengine ambao wamesajiliwa kwa mkopo kama walivyo kina Metacha. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo navitarajia katika mchezo wa leo wa Simba na Mbeya City. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikawa bahati ama isivyo bahati kwa Mbeya City ni Simba kucheza leo hii mchezo wao wa kwanza wakiwa na kocha mpya. Huwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea timu inapoingia katika mechi ama katika mechi fulani hivi wakiwa na benchi jipya la ufundi. Of course benchi sio jipya, ameongezeka tu Robertinho, lakini namna ambavyo wachezaji wa Simba wanataka kuprove kwa kocha kwamba na deserve kucheza hapa, hii namba hii mimi ndio inanifaa.
Hii namba yangu.
Kwa hiyo ndio nafikiri ndio kitu ambacho kinaweza kikaenda kikawagharimu sana Mbeya City katika mchezo wa leo. Otherwise wanaweza kutumia advantage ya kwamba kocha ni mpya na pengine falsafa yake wachezaji hawajaizoea vya kutosha, tutumie hiyo advantage tu penetrate hapo tuweze kupata ambacho sisi tunakihitaji. Lolote linawezekana na lolote linaweza likatokea.
Ukiachilia hayo ya kimchezo, lakini pia kwenye dirisha dogo tumeshuhudia yale maingizo mapya ambayo ameyafanya klabu ya Simba. Tumeshuhudia Ismail Sawadogo akiingia ndani ya klabu ya Simba, lakini pia Jean Baleke amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba, ukiacha Saido ambaye tulimshuhudia katika mechi ile dhidi ya Tanzania Prison. Hawa ambao wameongezeka hivi karibuni hapa, unawazungumziaje? Lakini pia unatamani kuona wakipata nafasi kwenye mchezo wa leo?
Yes, kama ambavyo mashabiki wa Simba wanatamani kuwaona wachezaji wao wapya ambao wamewasajili, hata wasiokuwa wa Simba nao pia wanataka kuwaona. Yaani huo ndio ukweli. Yaani hata wale ambao sio mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Ismail Sawadogo atakuja na nini, ili kama kumcheka wamcheke, kama kumzodoa wamzodoe, na kama kumsifia wamsifie. Na vile vile pia kwa Jean Baleke, of course alisha prove, alishakuja hapa, watu washamuona mbele ya macho yao nini ambacho ameweza kufanya kwenye mechi dhidi ya Simba hapa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amesha prove so many times huko nyuma kwamba ni mchezaji wa namna gani, ni mchezaji wa kaliba gani, ni mchezaji wa daraja gani. Kwa hiyo nafikiri ni shauku ya watu wote kumuona Jean Baleke kama atapata nafasi ya kucheza katika mchezo huu, nini ambacho anaweza akaja nacho. Lakini nina matarajio makubwa kwa wachezaji ambao tayari wamejipambanua kwamba wao ni wachezaji wa daraja kubwa na wanakuja kucheza timu kubwa kama Simba. Naamini kabisa ukubwa wao na ukubwa wa Simba itakuwa ni vitu ambavyo vinatafutana. Yaani Simba inatafuta mchezaji mwenye ubora kama waliokuwa nao, na wao pia wamekutana na timu ama wamekuja kucheza timu ambayo ina daraja kubwa ambalo linaweza likawafanya watimize malengo yao na wao kama wachezaji kwenye career zao za mpira. Kwa hiyo naamini ni mechi nzuri kama Robertinho ataamua kwamba awaanzishe au waingie kutokea bench, naamini itakuwa ni wakati mzuri kwao. Nafikiri hata pacha wangu Baraka Mpenja anasubiri kwa hamu kuona kama Sawadogo na Jean Baleke wataingia na watafanya nini. Bila shaka kuna surprise nyingi sana ameshaziandaa katika mechi ya leo atakapokuwa kwenye commentary box.
Natamani kufahamu pia eneo lipi ambalo litakuwa lina ushindani kwenye safu ya kiungo au safu ya ushambuliaji, ukizingatia Mbeya City kuna baadhi ya maingizo ambayo wamefanya, wamemchukua James Msuva, tunashuhudia pia Kihimbwa akiingia katika kikosi chao pamoja na Masenga Charles. Eneo lipi ambalo tutashuhudia ushindani mkubwa zaidi?
Safu za ulinzi za timu zote mbili zitakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya leo hii, kwa sababu timu zote mbili hizo zina washambuliaji ambao wanaweza kufanya kitu muda wowote. Sixtus Sabilo anaweza kufanya kitu muda wowote. Umemzungumza kwa upande wa Simba, wana washambuliaji ambao wanaweza kufanya chochote muda wowote, ukimwacha Chama ambaye Nafasi anacheza nafasi ya kiungo, lakini anaweza akafunga. Wana Saido ambaye amesha prove kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons akiwa Simba funga hat-trick, lakini bado pia na John Bocco ambaye anakuja kwa kasi hivi sasa kwenye ufungaji. Kwa hiyo naamini kama kuna sehemu ambazo inabidi leo hii makocha wafanye homework zao za kutosha ni kwenye backline, yani kwenye sehemu za ulinzi, kwa sababu ya ukali na uzuri wa wachezaji ambao wanacheza katika nafasi za kushambulia kwa timu zote mbili. Of course kunaweza kuwa kuna beto kwenye eneo la midfield, lakini sioni kama kuna competition ya class kati ya midfield ya Simba na midfield ya Mbeya City. Inaweza ikawa ni kuna gap fulani hivi, lakini when it comes to attacking naamini kabisa Sixtus Sabilo japokuwa aliganda kidogo kwenye kipindi fulani hivi kwenye ufungaji magoli, lakini bado ni mshambuliaji ambaye msimu huu ameprove kwamba ni mchezaji wa namna gani. Lakini pia Tariq Seif Kiakala mchezaji mzuri sana ambaye na style yake ile ya kushangilia atataka kuwakera tena watu hapa.
Na ile staili yake.
Kwa hiyo naamini leo backline za timu zote mbili zitakuwa na shughuli kubwa sana ya kufanya na huenda ndio zikaamua matokeo yawe namna gani. Kama Mbeya City ikitokea wamepata goli wa kwanza katika hii mechi, maana yake ni kwamba itawalazimu wao kuwa solid katika safu yao ya ulinzi kuhakikisha kwamba wanapata kitu katika huu mchezo, either goli lisirudi au wasifungwe zaidi ambalo wao wamefunga. Anyway, ni mpira, lakini naona balaa zito zaidi kama endapo Mbeya City watatanguliwa kufungwa, kwa sababu wakitanguliwa kufungwa na kama watakuwa hawana nidhamu ya kutosha, kumekuwa kuna msimu mbaya sana kwa timu za Mbeya katika mkoa wa Dar es Salaam. Yaani kumekuwa kuna ni msimu mbaya sana kwa timu za Mbeya katika jiji la Dar es Salaam. Unaona jinsi ambavyo wamefanywa Tanzania Prisons na Azam FC, Mbeya City, the same wanakuja hapa sasa kucheza dhidi ya Simba, walicheza hapa na Yanga. Kwa hiyo nafikiri ni kipindi fulani hivi ambacho ni kigumu kwa timu za Mbeya, lakini hiyo haimaanishi kwamba ni guarantee watakuja kufanya vibaya katika mechi dhidi ya Simba. All in all, kama nilivyosema mwanzoni, natarajia mchezo mmoja mzuri sana ambao kwa kipindi cha mwanzo, dakika za mwanzo unaweza kuwa ni mchezo wa toka nitoke, yani watapishana, lakini kuna kipindi maji na mafuta vitatengana na itaonekana kabisa kwamba kuna timu ambayo inatafuta alama na kuna timu ambayo inatafuta kutofungwa.
Sawa, ukiwa unaandaa msemo mwishoni mwishoni pale, mimi nataka kufahamu baada ya siku chache dirisha dogo kufungwa, hizi sajili ambazo zimefanyika, ipi ambayo imekukosha sana na pengine haukutegemea?
Kwa timu gani au yani
Timu zote ukiangalia yani za ligi kuu, namna ambavyo zimefanya usajili kwenye ile dirisha dogo.
Ya, nimekuwa surprised na wachezaji ambao ama mchezaji ambaye hakuwa kwenye competitive football kwa kipindi fulani tangu alipotoka Azam FC, lakini akaenda Young Africans Mudathir Yahya basi. Binafsi nilishangaa ni kwa nini baada ya kutoka Azam hakupata timu tena ya kucheza. Hiyo ni moja. Lakini pili kwa Frank Raymond Domayo ambaye alikwenda akaangukia Namungo. Na tatu ni kuwaona kina Kennedy Musonda kwenye kikosi cha Young Africans. Of course pia ni usajili mzuri ambao Yanga wamefanya kumchukua mtu ambaye anaweza akaenda akaweka kitu cha ziada baada ya kile ambacho anacho Fiston Mayele. Watu wengi walikuwa wanazungumza hapa katikati. Sasa ina maana kwamba huyu Mayele ikifika kipindi akiwa hawezi kucheza, ana suspension au labda ana kadi, nani ambaye anacheza pale? Ni kazi ambayo ilishamshinda Heritier Makambo mpaka anaondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Yanga wapate mtu ambaye atakwenda kuwa backup au atakwenda kuwa pacha ya Fiston Mayele katika safu ya ushambuliaji. Azam FC ni kama vile ambao wamesema kwamba bwana, hebu tutulie, hichi kikosi chetu kikubwa sana, kina Akaminko, kina Kipre, kina hii mbona kikubwa sana hichi kinatosha. Na of course dirisha dogo sio dirisha la kusajili kwa kila timu. Dirisha dogo kusajili kwake, unasajili dirisha dogo kwa sababu unaona kwamba una mapungufu. Azam umeona kwamba eneo la mlinda mlango ndio eneo ambalo tunahitaji mtu, wakamleta Idrisu, na of course imekuwa ni signing ambayo kweli imekwenda kufit katika eneo ambalo walikuwa na shida msimu huu. Kwa hiyo ni dirisha ambalo kila timu imelitumia kadri ambavyo wanaweza. Singida Big Stars ndio wamelitumia dirisha dogo kama dirisha kubwa. Yani wameleta watu, leta Marco Silva, leta sijui Francis Kazadi, wamekuja wamechukua wakina nani hawa, wameleta Nation, Kelvin Nashon Naftal, wameleta Kibabage, wameleta Yusuf Kagoma. Kwa hiyo ni timu ambayo imetumia kweli dirisha hili kwenda kuimarisha kikosi chake, lakini of course kuna watu ambao wameoneshwa exit door, wameondoka, wakina Tambwe hao na wengine ambao wamekwenda kutafuta maisha kwingine, wakina Kiduku kwenda kwa mkopo Polisi Tanzania. Kwa hiyo ni dirisha ambalo of course halijakuwa na surprise nyingi sana, lakini limekuwa na sajili na kusajili sana kwenye dirisha dogo. Maana yake ni kwamba wakati unatengeneza timu yako kabla ya msimu kuanza, either hukuwa makini au uli overlook. Yaani mimi niliona kabisa kwamba mimi niliona huyu bwana huyu nikimleta kwenye kikosi changu huyu Atakuja kuwa balaa huyu. Kwa hiyo unakuja kumleta mtu ambaye ulikuwa na matarajio naye makubwa alafu akakudisappoint. Maana yake ni kwamba ikija dirisha dogo inabidi uingie sokoni kwenda kumtafuta mtu ambaye atakuja atafikia mashimo yale ambayo yalitengenezwa katika kwenye signings ambazo ulifanya kabla ya msimu kuanza. All in all ndio mpira jinsi ulivyo, na ndio maana likawekwa dirisha dogo. Kwa sababu kama lisingewekwa dirisha dogo maana yake ni kwamba mtu angekuwa anaondoka na vidonda vyake tangu alivyoanza msimu mpaka anamaliza. Lakini limewekwa dirisha dogo ili kuweza kujirekebisha. Unakwambia mwenye mashavu mawili huwa haungui na uji. Yaani ukiwa na mashavu mawili huwezi kuungua na uji. Unaleta huku ukiona unamishia huku huwezi kuungua, unaungua kama una mashavu mawili.
Huo ndo msemo ambao unaniacha nao nini?
Nimemalizana na wewe.
Tumalize na msemo kama kawaida.
Nimemalizana na wewe, sina deni. Sina deni, nimemalizana na wewe. Kuna usipotaka msemo.
Nimeweza kumsema kwamba
Si ni nimekupa mwenye mashavu mawili haungui uji.
balaa sana bwana mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, nilikuwa nikizungumza hapa na ALWATAN Ramadhan Ngoda. Amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City majira yale ya saa 1 kamili usiku. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo, na nikwambie tu kwamba Mpenja TV tayari tuko hapa kukuletea dodoso zote kuelekea mchezo huo na baada ya mchezo nini ambacho kitakwenda kutokea. Na Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Chimwene Safari, wafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Mabasi ni mapya na ya kisasa, bila kusahau Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Maduka yako pale Sinza, nenda ukajipatie kopi yako original kabisa, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora kweli kweli vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama pale. Ukifika tukutana na duka kubwa hivi, wanauza nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Usiondoke mwanamichezo.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.